Wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa ala jami'i ummatihi min almu'minina wal muslimin wa alayna ma'ahum ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawaombea rehma ya Mwenyezi Mungu, tunawaombea baraka, nyongeza na mambo mbalimbali ya kheri yawe kwenu. Leo hii kidogo tutabadilisha mada kwa sababu ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunapaswa kuwajulisha watu Ramadhani nini, Ramadhani yafanywaje. Habari ziko tu duniani, Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani. Leo billions of Waislamu wamefunga Ramadhani. Tumefika siku ya 9 na tunashukuru Mwenyezi Mungu kutuchagua kuwa wafungaji wa Ramadhani. Jambo ambalo tunaweza kulieleza kwa ufupi ni kwamba Ramadhani ni ibada anaabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ramadhani ni moja katika nguzo 5 zilizojenga nguzo za Uislamu. Uislamu unakwenda katika nguzo 5. Nguzo ya kwanza yaitwa shahada, nitaieleza. Nguzo ya pili inaitwa swala. Nguzo ya tatu inaitwa zaka, kutoa zaka. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nguzo ya tano ni mkusanyiko wa Waislamu katika miji iliyopangwa na Mwenyezi Mungu, nao ni mji wa Makka. Huu ni mji aliozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Ramadhani ni nini? Ramadhani Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina, Ramadhani haifungwi na yoyote. Ramadhani inafungwa na aliyemwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna katika dunia hii awezaye kukulazimisha wewe kuwa usile mchana mzima kwa masaa zaidi ya 13 ukakubali. Hakuna. Na akikubali kwa sababu umemshikia silaha mathalan lakini kuna wakati atakwenda chooni, aweza ficha mahamri akala kule, aweza kupata maji akanywa kule. Lakini watu waliomwamini Mwenyezi Mungu wanaifunga mchana waziwazi na kuhimiza wengine ya kwamba kama watoto wajifundishe, wajiendeleze na kufunga. Kufunga ni kufanya nini? Kufunga ni kukaa njaa. Katika Uislamu, nguzo moja ya kupeleka hii dini ni alivyopanga Mwenyezi Mungu ni kuwaweka watu na njaa siku 30 za lazima, zafuatiliwa na siku 6 za kujitolea.
Na utakuta watu wanavyosherehekea wazikute hata hizo sita zilizo za kujitolea. Tuambiwa ya kwamba nyinyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mumeandikiwa, mumelazimishwa nyinyi kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu hapa kwa huruma yake na kutupenda na kutupumbaza anatupa habari, si janga nimewapa nyinyi tu, bal umma wote katika dunia hii waliopitiwa na mitume tumewalazimisha wafunge. Inategemea umma gani walifunga kiasi gani, umma gani walifunga kiasi gani, lakini sisi umma wa mwisho nafikiri ndio tunaoongoza, tumepewa siku 30 kukaa na njaa karibu ya masaa 13 kwa siku. Tunakwenda kwa time za kuangaliwa kwa maangalizi makali sana. Kwa sasa hivi tunavyofunga, tunaanzia saa 11 na dakika kama 28 asubuhi, tunakwenda mpaka karibu ya saa 12, saa 1 kasrobo kufungua. Tunaumwa na njaa, tunapata kiu ya hali ya juu, tunapata, wajua, jambo lililozoea haswa kula na kunywa, likikutoka limekutoka. Kwa upumbazi wake Mwenyezi Mungu anatupenda. Walaqad karramna bani Adam, binadamu ni waheshimiwa, tumewaheshimu. Kwa hivi ayaman ma'dudatin, aya ya 184 yasema ayaman ma'dudatin, zilizolazima ni siku maalum. Nami nimewambia ni siku 30, aidha 26, aidha 29 au siku 30. Hakuna kuzidisha hapo, isipokuwa faman kana minkum maridhan, akiwa mmoja wenu ni mgonjwa, ikiwa mmoja wenu hajiwezi kwa ugonjwa. Ugonjwa huu msinielewe vibaya, si ugonjwa wa mafua, kichwa kukushika kidogo. Wajua, katika kuzoea kitu mwili unakuwa affected ukikikosa. Tukikosa chai tulioizoea twapata misukosuko ya kichwa kwa wengine. Tukikosa chakula tulichokipenda tunapata kusinzia, dhiki fulani. Sasa hawa watafunga, wataendelea kufunga. Ikiwa mambo ya kidole cha kuuma, umejifinya, umetia plasta, sio kwamba kidole hiki mimi leo sifungi mimi, hapana, hapana, hapana. Huu ni ugonjwa wa mtu ambao hawezi kuendelea kufunga. Atakayekuwa katika nyinyi ni mgonjwa au atakayekuwa yuko katika safari. Safari kuna za sahali, safari kuna ngumu. Kuna kilometers fulani ambazo wewe unazikata kwa miguu au unazikata kwa gari bovu au unakata hata kama gari ni nzuri, lakini urefu wa safari mara nyingine, pahali ambapo huna jiko lako kufanya chakula, pahali ambapo huna kitanda chako cha kulala, unakuwa safari ka ilivyosema walivyosema wajuzi wa dunia, safari ina uzito wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa huruma yake akawaambia wale watakaokuwa ni wagonjwa au wako katika safari, malipo ya siku walizokula watazilipa katika siku nyingine ya miezi 11 inayokuja. Haya ndiyo mambo ambayo ndiko kufunga huko. Sasa Wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanafunga lakini saumu inakuwa wanaibeba kwa uzito. Hawa ni wale wazee, ni wale watu ambao wamepata baadhi ya maradhi yamedhoofisha miili yao. Hao fidyatun taamu miskinin, watatoa fidia, watatoa badali ya kufunga ile siku moja aliyokula, atatoa chakula cha kulishwa maskini. Na kama tulivyoambiwa, ambaye atafanya kheri zaidi itakuwa ni bora kwake. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu ametuambia ikiwa pamoja na tabu zilioko, pamoja na jua kali au baridi nyingi, pamoja na yako yaliyoko katika maisha, lakini mukijibidiisha kufunga ni jambo bora kwenu, ikiwa mwajua ni mambo gani yanapatikana katika binadamu kupangwa kufunga. Haya nitafafanua baadaye, lakini Mwenyezi Mungu anatuletea faraja nyingine katika aya ya 185. Mwenyezi Mungu anatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquranu, huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qurani duniani. Duniani pale ilipokuwa Qur'an, pale ilipokuwa imewekwa, haikuwa katika ardhi, ilikuwa katika sehemu fulani takatifu huko juu, lakini ikashuka katika mwezi wa Ramadhani, hudan linnas, ikiwa Qur'ani ndiyo uongozi wa watu au uongofu wa watu. Na hapa nikisimama kidogo kuipanua hii, ni kwamba vitabu vyote vya mbinguni kwa habari sahihi, vitabu vyote vilivyoshuka kutoka mbinguni kuletwa kwa mitume waliokuweko duniani, vitabu vyote maarufu kama vitabu nyaraka alizoletewa Nabii Ibrahim, kama kitabu kinachoitwa Taurati kilicholetwa kwa Mtume Musa, kitabu Zaburi kilichokuja kwa Mtume Daud, kitabu Injil kilichokuja kwa Mtume Isa mwana wa Mariamu, na Qur'ani iliyokuja kwa Nabii Muhammad. Vitabu hivi vyote vilihusishwa kushuka katika mwezi wa Ramadhani. Tarehe zake ni tofauti. Qur'ani imeshuka mwisho wa mwezi wa Ramadhan, lakini kuna vilivyoshuka katika Ramadhan nyakati za mapema, nyakati za katikati. Siku moja nitafafanua usemi huo. Sasa Qur'ani ama vitabu vyote vile vilivyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa mwanadamu hapa chini, vikipokewa na mitume watukufu, na mitume ikawa ni kazi yao kuwaeleza wanadamu hudan linnas, vitabu hivi ni uongofu kwa watu, wabayinatin minal huda, vitabu hivi vinafafanua uongozi na uongofu na matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Wal Furqan, kitabu kilichokuja kutoka mbinguni kina tofauti ya mambo ambayo wameyazoea wanadamu. Katika mambo yaliyoko, binadamu akiachwa kiholela, analeta vituko vingi, analeta uchafu mwingi, analeta mazuri pia. Kwa hivi Qur'ani, Injil, Zabur, ile Taurat, nyaraka za Nabii Ibrahim zote zimeletwa zikiwa ni uongofu kwa watu na ni ufafanuzi wa uongofu. Sasa Faman shahida minkum shahra fal yasumhu, yoyote atakaye ushuhudia mwezi. Kalenda ya Kiislamu inakwenda kwa mwezi wa kuonekana, kila mwezi mara moja unatokezea. Mwezi huu unawakilisha dunia nzima. Ule ule uliouona hapa ndio ule ule umeonekana Burundi, ndio ule ule umeonekana New York, ndio ule ule umeonekana Uingereza, ndio ule ule umeonekana dunia yote. Twasumbuana tu, twapingana tu time. Tukiwa sisi sasa nsaa wakati huu tulionao, kwa wenzetu pengine wako nyuma au wako mbele. Hii ni dunia kwa utaratibu linavyokwenda juu, ambapo ni kitu chengine, timing ya dunia linakwenda tofauti, linatoka mtaa huu likifika mtaa huu kumekuwa jioni, limefika likiondoka mtaa huu kumekuwa asubuhi. Now, katika utaratibu huo tunapambanukana, tunatofautiana na wenzetu ulimwenguni kwa masaa. Lakini pia pamoja na masaa, hakuna duniani mchana mzima tarehe 3 Nairobi ikawa mchana mzima si tarehe 3 nchi nyingine. Yaweza kuwa imeingia jioni, imeingia mchana tarehe 3 kwao, imeingia alfajiri, imeingia usiku, lakini haiwi siku nzima. Kwa utaratibu huo tunapata kwamba kufunga popote mwezi unapoonekana, mwezi wa Mwenyezi Mungu ni mwezi mmoja, hakuna mwezi mwingine, ni mwezi mmoja, mng'aro mmoja na kadhalika na kadhalika. Siku zake za kukaa duniani mwezi mpaka uandame mwingine ni baina ya siku 29 na siku 30. Hizo Mwenyezi Mungu aziita ayaman maadudat. Huo ndio wakati maalumu uliopangwa kwa wafungaji wa Ramadhani. Ramadhani, ndugu zangu, ni kukaa na njaa. Huruhusiwi kula, huruhusiwi kunywa, huruhusiwi kuvuta moshi kwa umepita pahali pana moshi una hivi, endelea, lakini huwezi kukusudia kuweka moshi wa kutia ndani ya mwili wako. Huku huna ruhusa katika mwezi huu, hata wale walioana kindoa kugusana kwa mambo ya kindoa mchana. Mambo hayo wakitaka watafanya usiku, lakini mchana ni shughuli ya kufunga peke yake. Sasa ndugu zangu, kuna nini? Kwa nini kuwe katika ibada za Kiislamu? Nikisema Islamu hapa ni iman ambao ya watu wanamwamini Mwenyezi Mungu. Kuna watu wamedai wana imani, hawafungi Ramadhani, hawafungi. Wanaiona, wanaitolea mashauri mengi, hawajua si hivyo ni hivi, twaweza kula kidogo, twaweza kuna kula, hakuna kunywa, hakuna kucheza cheza na mambo mengine. Hii ndiyo kufunga. Lakini ukimwambia Muislamu kwamba wewe umeruhusiwa kufunga, lakini waweza kunywa chai na kanyama kidogo, tungefunga miaka miwili non-stop. Miaka miwili tungefunga, hakuna mtu akutu, kwa sababu likishajaa tumbo kitu kidogo, tutafanya kazi, twaenda, tutatembea, tutawajibika na mambo mbalimbali. Kwa hivi ufungaji wa kweli ni ufungaji waliofunga mitume wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunawaigiza wao. Wamefunga mchana mzima, masaa yale yale kina 13 to 13 plus hapo kidogo. Sasa kwa nini? Kwa nini Mungu kutuweka na njaa? Kwa nini iwe katika jambo lililojenga Uislamu ni kufanya mazoezi ya kukaa na njaa? Kwa sababu tumeambiwa sababu za kufunga, la'allakum tattaqun, mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa Kuna hofu gani? Kuna ucha gani katika kufunga? Ngoja niwapeleke katika mitaa mingine ya Qur'an, ingawa ni sura hii hii ya pili, lakini aya hizi za kina tuanzie 155 kwenda mbele, kuna fafanuzi tunataka kuzieleza. Mwenyezi Mungu alivyoipanga dunia na kuishi kwa dunia na kukaa wanadamu waliowekwa, khalaqa lakum ma fil ardhi jami'an, tumewaumbia kila kitu mtakacho, maji pale, hewa pale, mchanga pale, mawe pale, kila mnachokihitaji tumewaumbia. Lakini kuna natenda kazi, kuna vitu, jiwe liko, maji haya, chakula hiki, ukuta ule na kadhalika. Lakini kuna mambo ya kiroho ambayo lazima yajengwe ndani ya mwili wa mtu. Mwenyezi Mungu asema wala nabluwannakum, Mwenyezi Mungu yuwaapa kwamba katika mambo ya kidunia si kukaa tu faa hivi. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, mara nyingine tutawapa mtihani wa kupata wasiwasi. Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Ukienea wasiwasi huu, tutasimama tuchukue juhudi, tufanye ambalo litaweza kuondoa wasiwasi, tulete, tusimame, tuwe mashujaa kurudisha amani ilipopotea. Waljui, katika mambo ambayo tutayaweka duniani ni njaa. Tena Mwenyezi Mungu yuapa kuwa atawaletea njaa, tutawaletea njaa, tutawaletea njaa. Twaiona njaa. Huku mwanzo kulitoka habari moja, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi nyinyi watu tumewaumba mukiwa waume, tumewaumba mukiwa wanawake, tumewajalia kuwa makabila tofauti tofauti, litaarafu, kwa sababu musaidiane, kwa sababu musaidiane. Bila ya kusaidiana dunia haiendi. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta kitu kama njaa. Kuleta kitu kama njaa ikawa imeleta udhaifu kwa fulani, imeleta udhaifu kwa mwingine. Sasa Mwenyezi Mungu ataka nyinyi duniani musaidiane,